Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Mida ya saa 10 saa 9. Kumbe alikuwa hajanywa. Akisha kunywa huyu bwana anakuwa mtu mwingine kabisa. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Akawaambia nyinyi ni nani mnanipigia usiku huu simu? Mimi nipo kwenye starehe zangu. Huyu. Who are you by the way? Aliyekupa mamlaka ya kunipigia mimi manager wa kituo wa GPSA usiku huu niamke niache starehe zangu nije kuhudumia? Nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua mimi nikafikiri wale jamaa wamekaa hapa watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wana magari, asubuhi kuna tukio Geita na waziri mkuu, aidha na waziri mkuu au naibu waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Wanatakiwa wafike usiku wafunge mahema na kila kitu na mizigo yote wanayo, wamepaki hapa Tabora. Wakatutafuta, mwisho wakanitumia message saa 5 usiku. Nilivyoiona message ile nikawapigia, wakanieleza walichokumbana nacho hapa. Nikamwambia hebu nipeni namba, ni kweli ni manager wa GPSA watukane kiasi hicho? Wakasema ndio mkuu. Nikampigia na kweli akapokea, simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Huyu. Nikamtafuta kijana mmoja hapa. Nikamtumia dereva wangu akanipa namba ya kijana. Ni nani yule tuliongea naye? Sima. Nilikwambiaje nilipokupigia simu? Na Tabora niwaambieni, tunaambiwa kwamba kuna shida ya GPSA. Kuna tatizo kubwa lipo hapa, lakini tatizo ni huyu manager. Kama mimi mwenyewe alinitukana na najitambulisha mkuu wa mkoa, lakini anasema who are you? Tena ukome. Alafu asubuhi anakuja bila aibu ananiambia nilikuwa nimelewa sana. Ndivyo alivyoniambia. Nilikuwa nimelewa sana. Sasa leo utoke hapo ukaripoti ukae kwa rasi pale. Wewe. Nisikute ofisini hapo. Ukae kwa rasi wewe nani uliyehudumia wateja wale? Ukaimu kituo hichi mpaka mamlaka yako itakapofanya vinginevyo. Umenielewa? Utoke hapa saa hizi umkabidhi huyo, ukakae pale kwa rasi. Na rasi nimemuomba, nimemwambia amwambie huyo sio wake huyu bwana. Atakapoenda kumpokea kwa makao makuu, amuombe amwache pale au anasoma magazeti ili apate muda wa kwenda kulewa, atukane na walevi wenzie. Asimpangie kituo.